Habari za wakati huu mtazamaji wa Global TV Online. Hii ni updates kutokea katika familia ya mtayarishaji wa muziki wa Bongo Fleva P Funk Majani ambao wamempoteza mama yao Aunt Sheilah juzi Septemba 8 mwaka 2020 nchini Uholanzi wakati akipatiwa matibabu. Imetoa taarifa ya kinachoendelea kuhusu msiba huo. Kaka wa marehemu Fadhili Kiholi amesema mipango ya mazishi inaendelea kufanywa na kwa sasa msiba upo Kilosa mkoani Morogoro na ndipo atakapozikwa baada ya kurudisha mwili wa marehemu. Mpaka sasa hivi mwili bado upo Uholanzi. Tunafanya michakato ya mwili kurejea hapa nchini. Tutaondoka leo jioni na taratibu zote tunatarajia kuzifanya wiki ijayo. Marehemu alikuwa akiishi Tanzania na alienda Uholanzi mwezi wa 9 mwaka jana kama sehemu ya matibabu. Huwa anaendaga mara kwa mara Uholanzi, ila muda huu amekaa kidogo. Pia mipango ya mazishi itafanyika Kilosa, Morogoro, kwenye ardhi aliyozaliwa, amesema Fadhili Kiholi. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na familia hiyo, mipango ya kurejesha mwili na taratibu za mazishi zinaendelea na msiba upo Kilosa mkoani Morogoro. Ndugu jamaa na marafiki walioguswa na msiba huu wanaalikwa nyumbani kwa P Funk Majani, Bamaga, nyuma ya petrol station ya Bamaga siku ya Septemba 19 mwaka huu 2020 kwa ajili ya kutoa heshima za mwisho.
Ratiba za mazishi ina mpaka sasa tunategemea kutokana na utaratibu wa kusafirisha mwili kutoka alikofarikia marehemu na kufika hapa. Marehemu alifia Uholanzi, alikuwa ameenda kwa ajili ya matibabu. Na P Funk atasafiri leo jioni kwenda Uholanzi. Kwa hiyo akishafika kule atafanya zile logistics za kusafirisha, kwa hiyo atatoa update, lakini tunatarajia na any means mpaka next week, either Friday au Saturday, mpaka tumepata jibu la mwili umefika. Mazishi kama mwili utakuwa umefika hapa, tutafanya taratibu za kawaida tu za kusoma dua na nini, lakini baada ya hapo tunaenda kuzika Kilosa, Morogoro. Marehemu alikuwa anasumbuliwa na saratani ya tumbo.
Kwa niaba ya Global TV Online tunatoa pole kwa familia ya P Funk Majani na tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu awape nguvu katika kipindi hiki kigumu cha kumpoteza mpendwa mama yao. Naitwa Isri Muhammad, endelea kukaa karibu na Global TV kwa ajili ya kupata updates zote kutoka msibani.
Hivi unangoja nini? Wajanja wote wa mjini wanamiliki viwanja, kasoro wewe tu. Wewe tu. Basi ondoa shaka. Ni muda wako kumiliki kiwanja na Suyutwi Link Tanzania. Kati ya viwanja 500 vimebaki 70 tu, na huu ndio wakati wa kumiliki na wa kutimiza ndoto yako kwenye maisha yako. Mradi wetu uko Vikindu maarufu kiwanda cha plastic katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu mpaka kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo, huku huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali. Vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu, na bila kusahau barabara zinapitika kwa masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambarare, viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 mpaka 50, na huku bei zetu ni nafuu kuanzia shilingi 1,800,000 kwa kila kiwanja, na unaweza kulipa kwa awamu mbili, bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wasiliana nasi kwa simu namba 0658 99 30 90 au 0693 78 49 10. Suyutwi Link Tanzania, miliki kiwanja cha ndoto yako.